Na kwa taarifa tu ninayokupa, kesho kutwa naolewa.
Unasemaje?
Hivyo hivyo ulivyosikia nataka
Yaani unatamka kabisa kesho kutwa naolewa wewe.
Naolewa kwa sauti kubwa, kwa herufi kubwa. Naolewa.
Hilo neno uliongea hilo. Liishie hilo neno naolewa, naolewa, naolewa wakati mimi mumeo nimekuja, nimekupa talaka mimi. Au ndio wanawake siku hizi mnalopoka lopoka tu. Au ndio mambo yenu tena mkijaanza kujipaka nani yenu urembo rembo wenu tena ndo mimi mumeo tu.
Wewe mume wangu tangu lini?
Sija kuacha.
Ulijua naishije miezi yote hiyo? Nimekaa miezi mingapi peke yangu? Miezi 11. Nakula nini? Naishi nini?
Kuna watu wanasafiri wanaenda mbali na wanaishi wake zao na wakirudi.
Naishije? Wanajua kuwasiliana na wake zao, sio wewe punguani juha mbwa mmoja, wewe mlevi mbwa.
Ono.
Nimesema ondoka nyumbani kwangu, usinitie hasira hapa sasa hivi nikaja kukupatua.
Sasa nasema mimi siondoki. Mimi siondoki na hapa mimi ndo kwangu. Wewe ndo mke wangu. Wewe unasemaje?
Unasemaje? Hey, hapo kwako.
Wewe nini bwana?
Mwangalieni huyu. Hey, eti hapa nyumbani kwako, hapa nyumbani kwako.
Sasa sikiliza.
Unajua bei ya tofali hapa wewe?
Nisikilize sasa, nisikilize. Nisikilize kwa makini.
Ha?
Mimi ninaondoka. Mimi ninaondoka bwana. Nitakuja siku yoyote na hiyo ndoa haifanyiki na uolewi.
Bana, ukisikia basi tena mimi hapo pale pale tukutane. Sawa? Tumeagana tena. Ah, kabisa.
Sijakuelewa. Yaani mijudo yote niliyoruka kule ndani nilikuwa ninazungusha mimi kama feni mbovu kiuno changu. Ndio tunaagana hivi hivi, nisubirie tu simu yako, si ndio?
Ah, swala hilo dogo. Hilo. Ah, ka.
Kana hujui.
Chezoni.
Sasa mbona nyingine unaingiza humo ndani?
Dogo.
We mijudo yote niliyoruka kule ndani midogo.
Ah, kweli.
Mie kuridhisha.
Haya. Haya.
Tena lile mzee wangu, lile trela picha kamili. Tafuta hela utaenjoy.
Bwana wewe bwana, kusema kweli umeniridhisha.
Ukiniita tu yani haya mambo hayo uliyopata leo. Mbona madogo?
Bwana wewe. Wewe utaniua wewe.
Jipange vizuri eh?
Sasa nitajipanga. Hata kibanda takununulia.
Hivi jamaa akasema narudi lini?
Nimeongea naye jana, sema bado bado. Kama miezi miwili mitatu ndio narudi. Lakini tatizo lipo kwa yule mzee. Na yule babu simuelewi kabisa. Kakwambia hataki pesa wala hataki kitu chochote. Mimi simuelewi kabisa.
Kwa hiyo hataki hela,
Hataki pesa wala hataki kitu chochote. Anakwambia ana jambo lake analotaka. Hilo jambo ndio sijui ni jambo gani.
Sikia ng'ombe kitu. Kitu cha kwanza tuliza akili yako. Shusha pressure. Cha tatu niachie mimi nitajua jinsi gani pa kufanya.
Sawa. Kama utafanya kweli maana mzee simuelewi kabisa. Basi sawa, acha mimi nikuache. Maana ni wenyewe usielewi sana. Tutawasiliana.
Poa.
Matoto. Naenda kwenye kawa kidogo.
Hebu nisubiri kwanza. Hivyo mzee, kwani una matatizo gani?
Matatizo gani tena mke wangu?
Maana kila siku zinavyozidi kwenda na wewe ndio unazidi kubadilika.
Kwa nini?
Wenzio mambo anayafanya utotoni, wewe unakuja kuyafanya ukubwani. Sasa kabla hujatoa huu mguu wako, nataka uniambie huyo unaenda kumuoa ni nani na anaishi wapi?
Sasa wewe tatizo, mimi naenda kumuoa, mimi nimekuambia mimi naenda kuoa. Si kwa kwenda kuoa na huyu ndio utamjua, lakini sio kusema labda pengine mimi tena nikaoa mpaka umjue wewe. Mke wangu mimi bado nakupenda.
Tatizo liko wapi?
Naomba unisikilize.
Nakusikiliza.
Mimi umenioa tangu binti mdogo.
Ndio.
Na ninazeeka mikononi mwako.
Wala sikatai.
Hizo siku zote hizo hukuniona kana mapungufu mpaka ukaniolee mke umri huu?
Na wewe una kasoro gani mke wangu mweupe mzuri nimekupenda? Mimi nakuongezea tu namna gani vipi mke mwingine akusaidie majukumu.
Majukumu gani mimi alonishinda mundani mpaka niongezee mke? Majukumu gani yalokuzidi kwako wewe mpaka mimi akanishinde?
Sasa wewe kila siku uniwekea maji peke yako huoni kama utakonda? Lazima unenepe mke wangu bwana.
Sasa ni wewe rudia. Yale maji nimekuwekea wewe ndio kaoge. Umetoka ndani ushavaa msuli, ushavaa koti, ushavaa viatu, unaondoka ulipokuwa mchafu, ulipokuwa una haya. Sasa nisikilize. Humu ndani haingii mwanamke wa aina yoyote. Na kama unajiweza, nyanyua mguu wako toka pale nje afu uone.
Mimi nakwambia naenda kunywa kahawa tu hapo mke wangu. Na kwenda pamoja narudi.
Una cha kahawa, una cha nini? Kwa nini usingeniolea tangu wakati bado msichana?
Sasa wewe umezeeka nini hapo ulipo? Mweupe kama wewe umezeeka kitu gani?
Nimeshakwambia.
Nakupenda. Tatizo liko wapi? Nimekuoa kwa wazazi wako, tatizo nini?
Hapa hutoi mguu wako kwenda pale, kutoka pale mlangoni. Nimeshakwambia.
Ina maana kwa maana unavyoona mimi la limbwata tayari shanikolea, au sio? Mimi sielewi.
Mimi nimekuwekea limbwata wewe? Mimi nikuwekea limbwata wewe? Wewe una ushahidi gani nikani nikuwekea limbwata?
Mimi ninaoa.
Wewe. Ndio.
Nani? Naam. Nani mwenzangu? Ah. Kwani mimi nimeshafika huku. Ila sasa ameniambia nimsubiri mpaka ataporudi safari yako sasa sikumkuta. Mimi nitarudi bwana wewe. Mimi nale siku tatu siku nne huko kuna nini bwana? Alafu wewe ndio hicho tunachogombana hiki. Kwa sababu hunielewi. Kata simu kwanza, kata. Ulikuwa naenda. Sasa nisikilize ninavyokuambia. Watu wanasemaje? Mwenye siri anataka aifunge siri. Mwenye siri. Na mwenye siri huyo huyo akiitoa siri sio siri tena. Unanielewa? Sasa sijui vipi jambo letu. Mpaka hivi sasa mnafikiriaje? Bwana, unanifikiria mimi kivipi mpaka muda huu? We mwenyewe unajua sio ambaye sio mtu wa kunibeza beza. Nasema hivi.
Swala gani? Ni swala ipi unaongelea kila siku? Mzee unajielewa wewe?
Bwana mimi kila siku ndio hilo. Na roho mimi inaniuma. Picha yote nimeona mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho. Nikasema aya, au ule uhondo anafaidi. Nikasema aka, mimi ni mtu mkubwa, lazima nivumilie. Lakini sasa kwa kuwa mimi na wewe siku nyingi sana tulikuwa tunaombana mpaka nalia na wewe, Kwa nini leo tena usije kulimaliza hili swala?
Wewe mzee utakuwa umechanganyikiwa.
Mm.
Hivi uko unajielewa muda mwingine hivi wewe akili zako zinaendaga wapi?
Mm.
Hivi mimi mume wangu si mjukuu wako wewe? Hivi wewe mzee vipi?
Hivi kama nichukue hasa hili swala afu niende nikamwambie sasa.
Babu, masuala ya kumwambia, sasa kumwambia nini hapo kuna kitu cha kumwambia?
Aka kama hutaki natumbua jipu.
Babu, sasa kumwambia niambie kiasi chochote cha pesa, kiasi chochote nitakupa. Usimwambie mume wangu chochote.
Wewe pesa nini bwana wewe? Pesa kitu gani?
Babu, masuala ya kumwambia, sasa kumwambia nini hapo kuna kitu cha kumwambia?
Aka kama hutaki natumbua jipu.
Babu.
Ah, kweli. Kitu chenye dakika 5 tu. Mara moja tu nakuta mara moja tu basi. Hayo njoo basi. Yakie. Njoo bwana.
Njoo bwana wewe. Unachelewa. Hata dakika 5. Njoo. Njoo. Kisha. Unachelewa bwana. Unasikia?
Wifi, karibu.
Haya, asante. Kaka nimemkuta.
Hapana, kakako amesafiri.
Na babu je?
Kuna nini sasa? Hebu niambie basi.
Kuhusu mume wangu. Jana amerudi ameniambia kuwa anataka kwenda kuoa.
Ndio.
Sasa babu, wewe unavyoona kwa umri aliokuwa nao mume wangu, kweli wakwenda kuniolea mimi mke wa pili?
Sasa swala hilo ndio ugomvi unakuwa mkubwa huko kwa sababu swala hilo. Baada ya kuoa, halafu yeye anataka kufanya nini zaidi? Baada ya kuoa.
Ndio mimi mwenyewe sielewi. Maana jana ananiambiaje wewe mimi nataka niende nikaoe. Namwambia basi nielekeze wewe unaenda kumoa, hataki. Nielekeze unaenda kuoa wapi? Hataki. Ye mtu wa makasiriko, mtu wa mahasira, yani ndani hapaliki, hapalaliki, kisa anataka kwenda kuoa. Babu, mimi sitaki mume wangu aoe. Kwa umri aliokuwa nao sasa hivi na tulikofikia mimi na yeye, sitaki kabisa aniolee mke mwingine, sitaki. Nimemwambia anipe talaka yangu. Na nilivyomwambia anipe talaka.
Unakataa, yeye analazimisha, yeye anakataa, wewe unalazimisha. Sasa hiyo tena muoaje yani?
Ndio mimi nimemwambia anipe talaka yangu niondoke. Sasa
Sasa huo ugomvi bwana. Sasa talaka tu tena ndo kelele tena mnapigana mkelele.
Babu, tatizo sio kusema kwamba eti makelele kwa ajili ya talaka. Tatizo ananiambia kwamba akinigea mimi talaka, mimi pale tena nakuwa sina changu. Sasa babu, niambie tulikotoka mbali mimi na yule. Sasa babu wewe, tumetoka mbali na
Yani huna chako kabisa pale?
Ndio.
Amefikia hivyo? Ah, haipo kwenye sheria. Sheria hana. Twende. Twende huko. Ah, sheria kama hiyo mimi sijapata kuiona. Twende. Wewe unataka mambo ya kijinga mimi. Twende twende. Hebu ngoja kwanza kwanza. Hiyo talaka nishakupa? Bado? Sasa iweje sasa? Wewe talaka hajakupa. Sasa ninachokwambia kadai talaka, afu itie mkononi hiyo talaka. Alafu hizo mali akunyime. Subutu.
Sasa si ndo tunaenda lakini.
We nenda. Aone mimi nitachomfanya nyinyi. Nasikia? Wewe nenda. Nasikia? Kwanza mmeniulia timing zangu. Naona? Wewe nenda. Naona? Nipe habari zote. Sawa? Nenda mama. Shaka yako nini? Wewe nenda. Unasikia? Wewe nenda. Alafu abishe. Aone cha moto. Ah, saizi shamaliza mambo yenyewe yote. Nenda mama. Alafu sasa yeye abishe aone cha moto chake. Nini nitachomfanya? Taka ujinga mimi. Nanichelewesha chelewesha mimi sasa.
Yaani uongo na uongo. Nilikuwa nakuja kwako.
Sawa, na mimi kweli nimekuwa kuja nyumbani na simu yako nimeipata, lakini kwa sababu nilikuwa na haraka kidogo ndio maana ulipofika tu nimesimama ili nikusikilize.
Sasa kwa nini haujaja kwa wakati? Mimi mpaka nainua miguu yangu na kuja huku.
Ni kweli kwa sababu nilikuwa na vishughuli vidogo vidogo, lakini hata hivyo lazima nikukumbuke. Mimi najua kuna mtu mimi na wewe Nataka tufunge hii ndoa kwa upole zaidi, kwa usalama zaidi, wala kuna shida.
Wewe unasema hakuna shida, wakati kwangu mimi naona kabisa kama shida ipo. Hivyo unajua mimi kwa nini nakupigia simu?
Kwa nini? Siwezi kujua kwa sababu najua kwamba labda pengine ulikuwa unataka chipsi. Naona basi siwezi nikajua, lakini kama kuhusu ndoa tu hilo wala halina shida. Ndio maana na taarifa ndugu na jamaa wakati wote shughuli ifanyike.
Nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda mume wangu.
Na mimi pia. Na mimi pia.
Yaani nakuita mume hata kabla ya hiyo ndoa.
Na mimi nakuita mke kabla hatujaoana. Hilo wala usina pressure nalo. Lipo moyoni mwangu, ndio maana nahangaika michango mpaka kadi natoa kwa kila daily. Usiwe na pressure mama mtu. Yaani mimi kusema kweli jinsi nilivyokuwa mzimia na nimekupenda kweli kweli kupita maelezo. Ndio maana mimi simu zako nimezipokea na naelewa tatizo ni nini. Najua umepata gaziba mpaka unakuja nyumbani kwangu, lakini usijali. Hii ndoa ipo na itafanyika.
Au kwa kupenda imekuwa kosa? Kwa nini unanifanyia hivi?
Hapana, na mimi nakupenda zaidi labda pengine kuliko hata wewe.
Sio kweli. Laiti kama ungenipenda usingechelewesha haya mambo. Tulishayaongea muda mrefu, siku zinazidi kwenda. Sioni ukichukua hatua yoyote, unasemea tu mdomoni lakini hufanyi vitendo.
Vitendo utaviona mama. Mimi hapa nipo katika maandalizi, hata hivyo na problem za watu na nakwenda sasa hivi yani ndio nakwenda nakuja. Yaani sio sasa nitakuja nyumbani. Nitakuja. Yaani niahidi nitakuja. Usio na wasiwasi.
Utakuja leo nyumbani.
Leo hii.
Yaani bwana, mapenzi sijui yakoje. Yaani yule ambaye nampenda mimi, yeye hanipendi. Na yule mwingine ambaye ananipenda mimi, mimi simpendi. Moyo. Haya.
Zaka tu mke wangu. Mbona umenuna? Nakusalimia mke wangu, unaona umenuna vipi?
Hivi unaweza ukaniambia kahawa ulienda kunywa kijiwe gani?
Mimi sikwenda mbali kwa sababu nimekwenda hapo nikakutana ni chupa ile nyeupe ya kahawa pale, nikaenda kijiwe cha mbele kule. Ndio hichi narudi mke wangu, tatizo liko wapi?
Hivi we mzee, unanitafutia sababu. Nakwambia unanitafutia sababu na unachonitafuta utakipata. Kama sio wewe, familia yako.
Sasa sababu hiyo sababu gani? Mimi mke wangu nakupenda. Kuoa isiyo sababu mpaka wewe unakasirika kama hivyo. Tatizo liko wapi mpaka unakasirika? Nisamee, mimi nakuomba nisamee bure.
Kwa hiyo mimi nikusamee kwa umalaya wako unaofanya, si ndio? Huo malaya wako ndio nikusamee mimi?
Sasa kuoa ishakuwa malaya?
Sasa kwa taarifa yako, nimepita kijiwe kimoja baada kimoja unachokunywa kahawa. Sijaiona pua yako wala sijaiona visigino vyako. Hiyo kahawa umeenda kunywa posta.
Basi naomba nisamee. Naomba nisamee mimi.
Kahawa umeenda kunywa Kariakoo.
Basi nisamee mimi. Kaja naona nisamee mimi lakini
Kwa hiyo nikusamee kwa ajili ya umalaya wako unaofanya, si ndio?
sina kufanya umalaya mimi, Mimi sina kufanya umalaya. Mimi nikwambia tu ndoa kama ndoa ipo tu, kama hutaki basi.
Aha. Sasa nisubiri, maana wewe unijui.
Mimi fanya tena.
Wewe chizi. Babu nini wewe?
Majirani!
Yaani wewe unanichezea akili mimi eh?
Majirani!
Unacheza na akili yangu?
Basi majirani!
Hao majirani ndio unawataka waje hapa nyumbani kwangu. Uone hata mimi uchizi wewe nitakupasua wewe, ndugu zako wanitie kesi mimi wewe. Sasa nakwambiaje, wewe unanitafutia sababu. Kama sio wewe, basi ndugu zako watanitafutia sababu. Wewe mimi nitakutia kilema ukawe kilema huko. Tuone kama atakutaka. Mzee mzima unajifanya kuongopa ongopa, wewe kaniongope mimi wewe? Sasa nitakunyoosha, nakwambia nitakunyoosha. Hiyo ndoa hiyo. Kama hujaoa kilema, basi huyo mwanamke utakayemuoa wiki ana kaenda. Utakunchanganya mimi hapa. Ndoa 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 kitu gani? Kwa hela gani uliokuwa nayo wewe? Sasa kaoe.
Odi. Odi. Odi.
Mm.
Moyo wangu umepoa.
Kwa hiyo roho yako imepoa baada ya kuniona mimi?
Eh.
Kwa lipi?
Si mke wangu.
Ndio ushaniona. Sema shida yako.
Mke wangu ile tena seshaisha bado unayo tu. Kufuata mke wangu.
Haki ya Mungu. Mimi leo mimi mke wako.
Eh, ndio bado mke wangu.
Baada ya miezi mingapi?
Hata kama itakuwa miezi 6, miezi 7. Wewe si mke wangu.
Mimi mke wako. Leo yani tangu nilikotoka nyumbani kwako nimekuachia kila kitu. Mpaka leo hii ndio unakuja hapa unasema mke wako. Ni muda gani unavijua wewe? Miezi mingapi mpaka leo? Miezi 11. Yaani kasoro mwezi huu kutimiza mwaka. Mimi sio mkeo. Light kama ndani ya miezi mitatu hiyo.
Kivipi? Kivipi sio mke wangu kivipi?
Nasema hivi, light kama ndani ya ile miezi mitatu ya mwanzo nimekuja ulikuwa unahudumia. Hapo sawa, mimi mkeo.
Ndio kaulize mashehe kama mimi wewe sio mke wangu.
Mimi wewe sio mume wangu. Hujue nilikuwa naishije miezi 11. Kasoro mwezi mmoja tu kutimiza mwaka. Leo hii unakuja eti yo mimi mke wangu. Mimi sio mke wako. Kwa jema lipi lililokufanyia mpaka leo niite mimi mkeo?
Si nimekuoa. Enda katika sheria zote huko unazozijua wewe. Wewe bado mke wangu. Sijakupa talaka.
Tena uishie hapo hapo. Sitaki kulisikia hilo neno.
Sikiza nikwambie. Mimi hapa sikuja kwa ajili ya kugombana wala kwa ajili ya kunani sijui kutafuta tafutana nini maneno maneno. Ah, mimi nimekuja kuyamaliza. Nimekuja kuyamaliza, tuongee, tuishi pamoja kama zamani. Yale utoto tu nilikuwa natufanya yale.
Uyamalize na nani? Uyamalize na nani? Kwa mabaya yote yale ulionifanyia.
Tena basi nataka niingie ndani mimi. Si nimeshakuona.
Alafu usinitibue.
Sikutibue kivipi?
Mume wangu, ulikuwa mume wangu zamani na nilitimiza majukumu yote mimi kama mke. Lakini hukujali. Na uliniumiza sana moyo wangu. Nilitimiza majukumu yote ya mke kwa mumewe. Nilipika, nilikufulia, nilinyosha nguo, nilikufanyia kila kitu na nilikuwa nakuheshimu kama mume wangu. Lakini yote ulikuwa huyaoni. Ulinitesa, ulininyanyasa, unalewa pombe, ukirudi ni kupigo tu. Nimechoka, sikuhitaji, sio mume wangu.
Sikiza nikwambie. Mimi hapa sikuja kwa ajili ya kugombana wala kwa ajili ya kunani sijui kutafuta tafutana nini maneno maneno. Ah, mimi nimekuja kuyamaliza. Nimekuja kuyamaliza, tuongee, tuishi pamoja kama zamani. Yale utoto tu nilikuwa natufanya yale.
Uyamalize na nani? Uyamalize na nani?
Sina
Baada ya mateso yote leo hii uje uyamalize na mimi. Wewe mimi sio mke wako, narudia rudia, sio mke wako. Sasa nakupa taarifa.
sasa
Mguu ulokuleta hapa ndio huo utakufanya uondoke. Na huyo aliyekuelekeza kuja hapa nyumbani kwangu ndiye atakayekuelekeza njia ya kwenda nyumbani kwako. Nasema hivi, mwanzo mwisho kuleta hizi mbaliga zako kwenye mlango wangu.
hao ndio wanawake siku hizi mnalopoka lopoka tu. Hao ndio mambo yenu tena mkijaanza kujipaka nani yenu urembo rembo wenu tena ndo mimi mumeo tu.
Wewe mume wangu tangu lini?
Sija kuacha.
Ulijua naishije miezi yote hiyo? Nimekaa miezi mingapi peke yangu? Miezi 11 nakula nini, naishi nini?
Kuna watu wanasafiri wanaenda mbali nao wanaishi wake zao nao wakirudi.
Naishije? Wanajua kuwasiliana na wake zao, sio wewe.
Ah.
Punguani juha, mbwa mmoja wewe, mlevi mbwa.
Oh no.
Nimesema ondoka nyumbani kwangu, usinitie hasira hapa sasa hivi nikaja kukutotua.
Sasa nasema mimi siondoki. Mimi siondoki na hapa mimi ndo kwangu. Wewe ndo mke wangu. Wewe unasemaje?
Unasemaje? Hey, hapa kwako.
Wewe nini bwana?
Mwangalieni huyu. Hey, eti hapa nyumbani kwako, hapa nyumbani kwako.
Sasa sikiliza.
Unajua bei ya tofali hapa wewe?
Nisikilize sasa, nisikilize. Nisikilize kwa makini.
Ha?
Mimi ninaondoka. Mimi ninaondoka bwana. Nitakuja siku yoyote na hiyo ndoa haifanyiki na uolewi. Hey!
Kama kunitisha, ulinitisha zamani, sio sasa. Mama Mboni huyu wa sasa hivi sio Mama Mboni yule. Siogopi sauti yako, siogopi vitisho vyako, kwa sababu nimeweza kusurvive ndani ya miezi 11 nikiwa mwenyewe. Wewe huna cha kunitisha. Nishapambana na kila aina ya adha ngumu ya maisha, nimepambana nayo.
Wewe mbona unajeuri sana?
Wewe nani?
Kwani kuna nini?
Kawaida. Wewe ndio ulinifundisha sikuwa hivi. Sasa ingekuwa napiga magoti, mume wangu, mume wangu. Siku hizi haina hiyo.
Sasa nasema hivi, nakwenda mimi mumeo nakwenda lakini nitarudi.
Ha. Baada ya kuishiwa unamtafuta Mama Mboni, urudi tena uje na Mama Mboni, kwa sababu mimi ndo kidawalio chako.
Au niingie ndani kweli utanifanya nini nikiingia humo ndani?
Uingie ndani, unasemaje?
Ingia kama kweli wewe mwanaume kweli, kuna mwanaume mwenzako katuna ndani, ingia. Ingia kama wewe kweli mwanaume kidume, kuna mwenzako yuko ndani. Pita.
Sasa nasema hivi, nisikilize sasa kwa nakwambia nisikilize kwa makini.
Ingia, mlango nimefungua.
Nisikilize kwa makini. Nitakuja kulala tu, kuna siku yake nitakuja kulala. Sasa sikiliza nikwambie.
Subutu.
Nakwambia sasa. Ndio nielewe sasa. Nitakuja siku yoyote na hiyo ndoa haifanyiki na uolewi.
Ndoa inafungwa, wewe sio mume wangu, sina ndoa na wewe. Naolewa kesho kutwa, ujinga sitaki. Nilikuwa mjinga zamani, sio sasa hivi. Naenda kaendelea kunywa pombe, naenda kaendelea kutafuta vitoto vyako vidogo, kacheze navyo huko, niache kama nilivyo.
Kwa taarifa yako basi mimi najua kuoa tu, kuacha sijui.
Ndio utajua sasa kwangu mimi.
Hey!
Kwangu mimi ndio utajua. Baada ya kuishiwa huko na kufukuza na vitoto vyako vidogo dogo, ndio unakuja kwangu. Tena toka sije kukutia mwizi.
Sasa nasema hivi, mimi naondoka. Nielewe, nisikilize, mimi naondoka. Lakini nitakuja. Utanijua mimi nani, kama Kabwela au sio Kabwela.
Nakujua wewe mlevi mbwa, usiyejua kutunza mkeo, usiyejua kutunza familia, mlala kilabuni, mlala baa, kwenda kuchagua machangu ndoa.
Nishasema mimi na
Kwenda babu wewe, usinitishe mie, ala.
au niingie ndani nilale.
Jaribu uone. Ingia. Ingia.
Unajua unanitia uchungu.
Ingia ndio nakwambia ingia. Mlango huu hapa wazi, nishafungua, ingia ndani.
Uolewi sasa. Uolewi.
Kwenda kusipotezee muda mie.
Pindi.
Mume wangu.
Umenichiti. Naongea na wewe, umenichiti. Si ndio? Daktari amesema kwamba una ujauzito takriban wiki 3. Naomba kujua mwenye ujauzito wake ni nani?
Samehe mume wangu.
Tatizo sio kukusamehe. Nataka nijue mwenye ujauzito wake ni nani.
Haya, mimi naenda. Sawa, isiwe tena ndio mwisho. Tuendelee tena, tuendelee tena na tena na tena. Sawa,
Baba, nadhani leo tumeshamalizana.
kumalizana. Kumalizana vipi? Tumemalizana vipi? Raha niliyokuwa nimeiona, utamu niliyokuwa nimeuona, alafu unaambia tumemalizana kweli? Ah, wewe usifanye hivyo.
Hivi mzee una tatizo gani? Wewe ulichokuwa unataka si nimeshakupa. Unataka nini kingine tena kwangu?
Sasa hata kama umenipa ndio hii iwe mwisho, au unataka nikaseme kapasue lipo niweke mambo hadharani? Sema nitasema. Sifanye hivyo bwana, mimi na wewe tena, mimi ndio wako tena. Raha nimeiona, utamu nimeuona. Eh bwana, raha tu. Wewe unaambia mimi na wewe sasa hivi tuwe hivi hivi, tushikamane kabisa. Wewe utaniambia nini mimi? Wewe ukuiona raha? Ukuiona raha? Utaniambia nini mimi? Alafu nini? Utasema mimi wako. Sawa? Vumilia.
Ewele.
Mama.
Aya, aya. Aya. Ni.
Mpaka kiatu kukata.
Bwana Kibinda.
Naam.
Ndio wewe.
Kabwela.
Hmm?
Ha!
Eh bwana, umefuga ndevu utafikiri nani? Fyagio.
Ah, bwana wewe tena. Enzi tena.
Eh?
Ukubwa.
Eh?
Ah,
Tu wewe.
mimi bwana.
Za miaka.
Mimi nashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Tupo salama kama hivi tunakutana.
Kweli kabisa.
Ah,
Unazidi tu kuzeeka.
sio ukubwa tena.
Kweli. Unajua ukubwa haupigi kelele. Ndio ushaingia hivi.
Eh? Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Sawa sawa.
Naam.
Kabwela.
Naam.
Da. Haya, wapi tena hiyo?
Bwana mimi niko Dar es Salaam hii.
Hapa hapa.
Hapa kwa Dar es Salaam. Unaona bwana.
Mimi bwana huku bwana nimekuja.
Ndio.
Mwenzio naumwa.
Pole sana, pole pole.
Sana. Nianza kuchemka.
Ulali.
Silali. Alafu wakati mwingine una kizunguzungu. Ah, mimi naumwa mimi. Kabwela naumwa mimi mwenzio.
Nani dawa zile za nani kidogo hii maji ya uchungu.
Yale hapana. Yale.
Basi bwana bora kwenda hospitali.
Sio tumba. Unaona tumba hata. Kwanza nianze hospitali, alafu ukiona ovyo niende kulia tena. Eh? Tena.
Ukapunge.
Eh.
Bwana Kibinda bwana, mimi nina matatizo, wewe una matatizo ya kuumwa, mimi nina matatizo makubwa ya kidunia. Nimeona nikwambie rafiki yangu, labda utanisaidia bwana Kibinda.
Vipi? Vipi?
Mimi bwana nimeoa mke wangu, lakini mke wangu kanikimbia.
He, kalala mbele.
Kaondoka bwana. Maneno maneno, mara sijui unalewa, mlevi sana wewe, sijui uliniweka vibaya, sijui nini. Sasa unataka mimi nikuweke vipi? Hela nakupa. Haya.
Kula unakula.
Mambo mengine kula kula. Yaani sija natakaje sijui.
Kila kitu unapata.
Unaona bwana. Katoroka. Huu mwezi wa 6 sasa.
Haya.
Sasa jamaa mmoja nimekutana naye akanambia bwana wewe usipate tabu. Akanambia bwana mkeo yuko nyumba ile.
Ala.
Nikamwambia hiyo bwana wewe niachie mimi. Mimi nimekwenda nimemuona. Baba nilivyokwenda.
Kichwa kichwa.
Kama ningekuwa na roho ndogo tungezichimba hapo hapo.
Eh.
Ana maneno ya kunya. Unafikiri masela?
Wamechukua mzigo.
Unanitia ujinga tena hapo nikijua.
Alhamdulillah.
Unaona bwana, usinijue, sijui wewe, sio
Yeye tena hivyo maneno hayo.
kaongea. Uliniweka miaka gani? Sijui nini na nini. Hayo yote mimi nikamwambia bwana wewe, mimi wewe mke wangu, mimi nimekufuata, yale yameisha. Bwana. Akusikia wala niyosema nini? Alichokuja kuniuze sana sasa.
Eh.
Hapa mimi nikamwambia bwana mimi kama unijui Kabwela na mimi ni Kabwela. Ananiambia naolewa na nimeshaolewa na nataka niolewe.
La. Kazidi kukokoroga maskini ya Mungu.
Bwana tamani niue.
Kumbe kaolewa.
Nataka nishike hivi roho inakuja.
Sikiliza, sikiliza, kama kaolewa sio ndoa. Ndoa bati. Huyo bado mkeo. Kisheria. Bana we, ya ujinga hayo bana we. Hayo kazungumza tu, sheria najua.
Hivyo.
Ah, sheria mzito.
Mimi nakuamini mzee Kibinda bwana.
Wewe sio wasiwasi.
Basi kama ni hivyo bwana, mimi nataka unisaidie.
Na ndio maana nakwambiaje?
Kumbe ndio maana bwana mzee Kibinda bwana watu wanaua bwana.
Eh. Ah.
Wanaua kwa ajili ya nani bwana?
Ah,
Bwana nipe namba yako bwana.
huyo mke bwana. Na
Kanichangana.
tulia, nipachue hapo.
Simu zenu 0 7 8 5 61
0 7 7 8 61.
83 59. Wewe ipige kule, nikienda tutawasiliana sasa siku za kwenda kufuata kule.
Inaita.
Naita.
Eh.
Haya mzee Kibinda bwana.
Haya, haya. Wewe tena nenda zako hivi, mimi nakwenda zangu.
Bwana nimechanganyikiwa mzee hapa mimi mzee nimechanganyikiwa sana bwana.
Pole sana.
Mchina. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Huyu amekwenda wapi tena? Mchina. Mke wangu. Haya mambo hayo nakataga mimi, haya mambo nakataga mimi kila siku na hivi hivi. Ndio maana mtu wa bora afadhali mtu uoe ujulikane moja. Sasa wewe mtu mpaka mtu haupo kabisa hapa nyumbani. Ah, mimi nitakula wapi? Atanipikia nani? Kama mtu umetoka, umekwenda huko si Ndio unalipia au unakwenda nyumba ndogo na wewe au vipi? Mbona sikuelewi? Haya mambo nakataga mimi hapa. Wewe mtu unaachwa hapa, matokeo yake unaondoka hivi hivi. Mambo gani haya? Ndio maana mimi naamua bora afadhali nioe mke mwingine nimsaidie kunifulia na kunichotea maji. Sasa leo kikuwa yuko wapi? Mjinga kabisa, upumbavu huyo. Na mimi nikimuona wewe utanijua.
Sasa mjomba, shangazi ndio kusema hakutaki. Na ameendelea kwambia hivyo anataka kuolewa. Sasa mjomba unahangaika naye nini? Yaani unamfuatafuata, siachana naye mjomba.
Nasema hivi mjomba, hayo ndo maneno gani unaniambia mimi? Kweli maneno ya adabu unamwambia mjomba wako kama hivyo? Mjomba kaondoka, mimi nifikiri utaniambia maneno ya maana. Hivi angekuwa mama yako kweli ungeniambia kama hivyo? Kama hivyo unaniambia. Oh, mjomba shangazi kaondoka, unamfuatafuata. Ndio nini sasa? Yaani mjomba hakutaki. Mjomba bwana, maneno yako sivyo. Hivyo mimi unanikuta. Mwanzo nimechanganyikiwa.
Mjomba, sasa wewe unataka mimi nifanyaje?
Sio maneno ya kuniambia mimi. Wewe maneno ya kuniambia mimi unaniambia mjomba, unamfuata hata shangazi yako unamwambia mjomba kule hali yake mbaya, kila akikaa na kufikiria wewe. Ndio maneno ya kwenda kumwambia shangazi yako. Unamwambia yule, pengine siku nyingine anaweza akakubali maneno yako akarudi.
Mjomba, wanawake kama ameyafanya maamuzi mwenyewe, achana naye. Kama amefanya maamuzi mwenyewe, achana naye, tafuta mwanamke mwingine. Wanawake bora kwa wengi mjomba. Isitoshe kaondoka. Kama kuondoka kuachia kila kitu. Huu mdai akudaiwa nini sasa?
Sasa ndio maana mimi yule ndio maana namfuata. Kwa sababu yule mjomba mimi nimetoka naye mbali. Unaona? Ndio maana unanikuta mimi yule lazima piga ua arudi nyumbani. Hivyo hivyo mjomba. Sasa kama vingine vingine unavyojua wewe utajua wewe mjomba.
Mjomba, ndio maana mimi unavyoniona hapa, sitaki mwanamke kwa kipindi hiki. Nakataa mambo kama hayo, kuvurugana vurugana, nenda huku, mimi mambo hayo sitaki. Sasa hivi nimetulia, nimekuwa kama dume la mbwa. Mimi hits and run, niko hivyo. Unanipenda fresh, unipende nikaushie.
Sasa maisha yako utakuwa wewe mpaka lini? Kwanza unanitiatia maneno huko tayari umeshapika ugali wenyewe huko.
Mimi bwana kuna sijapika. Wewe ingia ndani mwenyewe kaangalie.
Mjomba bwana, baada ya kunipa support unakuja kuni nani? Unakuja kunichongea, unaambia oh sijui kaondoka miaka mingi.
Nenda ndani kaangalie bwana. Wewe unaona mimi naishi kiuni, mimi naishi msela. Mimi sitaka
Sasa umeishi wewe msela na mimi unataka niishi msela, makamu haya nikae peke yangu. Unajua
mjomba. Vipi? Mbona umenikurupua kurupua tu vipi? Inakuwaje?
Yule mzee alisema hataki hela wala hataki kitu chochote.
Anataka nini?
Nimeshajua anachotaka. Yule mzee ananitaka mimi kimapenzi ili afiche siri kwa mjukuu wake.
Unasemaje?
Ndio.
Yaani yule mzee na babu yake Ndila ni baba mmoja mama mmoja. Yaani sio ubabu wa kubahatisha. Umeelewa vizuri? Na yule ndio aliyomlea Ndila. Yaani ni babu ambaye sio wa kubahatisha. Leo nakutaka wewe kimapenzi.
Ndio anachotaka.
Ase. Sasa nikwambie kitu. Friji yako inagandisha.
Inagandisha.
Nakuuliza mara ya pili. Friji yako inagandisha.
Inagandisha.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi nataka kufanya kitu.
Kitu gani?
Inabidi yule babu tumpoteze.
Kumpoteza?
Yeah.
Sijakuelewa, kumpotezaje?
Inabidi tumuue.
Kumuua?
Ili tuwe huru.
Huko umefika mbali. Unawezaje kumuua mtu kama yule? Yule mtu kama ndugu yako na unamuuaje kwa mfano mtu?
Sasa unajisikia raha kuwa hivi?
Sasa sikiliza, mimi yule mzee niachie mimi.
Na kuachiaje?
Nitajua namna ya kumalizana naye. Yule mzee mimi ni mzee tu, hawezi kunishinda. Mimi nitamudu.
Unajua unaongea kirahisi rahisi tu vile ambavyo unaona. Alafu unaambia nikuachie wewe.
Huniamini?
Tatizo sio kukuamini. Tatizo utekelezaji. Unaniahidi? Nakupa siku mbili uje kunipa jibu.
Wala usijali.
No.
Wapi tunaingia ndani?
Acha niondoke.
Ah, wewe ukipata nafasi mimi na siku hizi tatu hapo nyumbani.
Sawa.
Poa wewe.
Mpenzi wangu umefika?
Hai, nimefika saa nyingi sana. Haya, umeshafika.
Nimefika mpenzi wangu.
Twende zetu. Twende zetu.
Twende wapi sasa mpenzi wangu? Yaani ahadi yetu iko pale pale, lakini sasa hivi nataka niwahi. Nataka niende zangu vikoba. Umesikia? Yaani leo nikikosa kwenda vikoba leo, hisa zangu zitapungua, watakuwa wanapandia hisa, kitabu changu kitakuwa na mapengo mapengo.
Bwana we bwana. Sasa kwani ukianza hivi alafu ukienda huko katika Isa?
Sijakataa mpenzi wangu. Yaani mimi ni wako. Hakuna mwingine zaidi yako. Yaani wako kuzidi wewe hajazaliwa katika dunia hii. Labda dunia ya kesho kutwa ambapo sisi wote hatupo. Milenia mpya lakini sio milenia hii. Umesikia? Cha msingi na cha mfereji. Nipe kabisa mkwanja huo. Wewe tanguliaga nenda kachukue rumu. Mimi nikapande hisa kwanza, nikagonga hisa zangu kabisa, kila kitu nimalize. Nikitoka huko.
Tayari. Room nimeshachukua tayari. Ndio nimekuja ngoja wewe. Kwa hiyo unatakaje sasa?
Jambo rahisi, nipe kabisa mkwanja nikapande hisa, nikigonga nikishamaliza kugonga hisa huko moja kwa moja Yes.
unakuja. Sasa unataka bei ya
kama 50 hivi. 40 sio mbaya. Na nyingine itakuja kuchukua.
50. Iliyokuwepo ndio hiyo hiyo. Moja.
Asante mpenzi. Asante mpenzi wangu. Yaani kwa huduma hii wa kukuzidi hayupo.
Hapo tena.
Yaani kwa jinsi ninavyokupenda, najua unanipenda sana. Yaani hakuna mwingine, yaani hayupo na hajazaliwa. Labda milenia nyingine sio milenia hii.
Mimi nakupenda tena mpaka naota kabisa.
Jamani mpenzi wangu. Ngoja basi kwanza niweke na mkwanja wenyewe.
Sasa mimi tena.
Pili. Umenichiti. Naongea na wewe, umenichiti. Si ndio? Daktari amesema kwamba una ujauzito takriban miezi wiki 3. Naomba kujua mwenye ujauzito wake ni nani?
Samehe.
Tatizo sio kukusamehe. Nataka nijue mwenye ujauzito wake ni nani.
Samehe.
Haya ndio malipo ya kukupenda. Umekosa nini kutoka kwangu? Ili tufanye siri sasa mimi na wewe. Sawa? Naomba uniambie mwenye ujauzito wake ni nani? Eh? Basi naomba unisikilize. Nakupa siku hizi. Nakupa siku 2. Nataka uniambie nani mwenye ujauzito wako. Na usiponiambia Unajua nitakufanya nini?
Mke wangu naona umeniita, hebu nieleze.
Ni kweli mume wangu, lakini kiukweli nafsi yangu imekunjuka kabisa mume wangu, kwa sababu hili jambo ninalotaka kulifanya ni sunna kwa mtume wetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mimi nimeona haina sababu ya kuweka makasiriko makasiriko. Kwa hiyo kiukweli mume wangu mimi nimekunjua kabisa moyo wangu.
Nafsi yako.
Nenda kaoe.
Nashukuru. Oh, alhamdulillah. Nashukuru. Nashukuru sana kwa maneno yako mazuri. Mwenyezi Mungu naona amerudisha moyo. Wala hakuna shida. Nashukuru kwa hilo.
Sawa, lakini kuna lingine mume wangu nilikuwa nakuomba.
Ndio. Niambie.
Mimi nilikuwa naomba tu niambie huyo mwanamke unayetaka kumuoa ni nani na anatoka kwenye kola nani na anaishi wapi?
Mimi nafikiri kwamba mimi nashukuru mke wangu kwa kutaka kulijua hilo, lakini naona kwamba usiwe na wasiwasi na wala usiwe na pressure ya roho. Utamjua familia yake, utaijua kila kitu unachokitaka utakijua, na mtatembeleana, kwa sababu mimi ninachotaka nini, muwe kama ndugu, baba moja mama moja, wala hiyo haina shida. Unaona?
Sawa mume wangu, hilo halina shida, mimi nishakunjua moyo wangu. Basi ruksa, wewe nenda tukaoe.
Basi haina shida, na mimi mwenyewe hapa nilipo nimeamua nikuangukie, nikununulie dera, nikununulie sijui kitambaa cha kichwani, sijui nikununulie sijui sketi, yani wala sina wasiwasi, viatu nitakununulia. Unavaa namba ngapi vile? Maana miguu yako siku nyingine inakuwa mirefu, siku nyingine mifupi. Unaona? Ili ufurahi mke wangu, yani utulize munkali wa roho. Au unasemaje?
Mimi sina shida, kama nilivyokuambia nimeshakunjua moyo wangu mume wangu.
Sawa kabisa. Kweli umerudi kwa mtume wako. Unajua ndoa ya Kiislamu iko wapi. Nashukuru kwa hilo.
Sawa, na mimi nashukuru kwa hicho kiwanja unachotaka kunipa. Na nashukuru kwa hicho kiwanja unachotaka kunigea na Mungu amekujalia.
Kiwanja? Mimi mwenyewe nilivyorudi shambani tu nimekata mpaka mkuza. Mkuza ule nimekata kutoka kule bondeni pia mpaka mwisho pa kune kichuguki. Yaani huku nimeamua kwamba kukupa wewe mke wangu.
Asante mume wangu.
Kule nitaangalia maisha yangu mimi na huyo mke mwenzake. Tutafanyaje mke mwenzio akitulia na yeye na kamkuza na mkatia pande lake. Kila mtu awe na chake. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Umefurahi?
Mimi moyo safi kabisa.
Kweli kabisa.
Nimekunjua nafsi yangu.
Chereko. Siku na wewe katika shughuli usikose.
Nitakosaje na mimi nampokea mdogo wangu?
Umeona? Basi haina shida.
Haya mume wangu.
Basi pumzika. Ngoja nifike kwanza hapo gengeni nikachukue vizagazaga upike.
Sawa.
Sawa?
Ila leo nimetamani samaki.
Samaki wabichi au nini?
Samaki wa kukaanga.
Au wakavu?
Wa kukaanga lakini wale wakubwa.
Wala wakubwa na kachumbari kidogo. Basi sawa. Basi haya.
Haya mume wangu.
Nashukuru sana.
Hivi wewe kabisa mimi ukae kabisa na akili zako nikusapoti mimi jambo lako. Yaani kitu nitachokuja kukufanyia wewe utajuta.
Kwa nini umfukuze mkeo?
Ana mimba. Sawa eh? Babu ana mimba na hataki kuniambia ukweli. Nimesafiri miezi mitatu.
Mitano.
Nimerudi ana mimba ya wiki 3. Hataki kuniambia kwamba mimba nani.
Umeelewa sio?
Nakuelewa.
Nataka uongee na Pina. Nataka uongee na Pina, umwambie kwamba aseme ujauzito wa nani. Asiposema ataondoka.
Na wewe na kitanda hakizai haramu.
Babu, kwangu kinazaa haramu. Kwangu mimi kitanda kinazaa haramu. Mimi siwezi kuzaa kulea mtoto ambaye sio ya kwangu. Jinsi gani za kunifanya mjinga? Anifanye mjinga kiasi hicho? Kweli? Babu, wewe kwanza jaribu kuvaa viatu vyangu mimi. Sawa? Umesafiri, umeenda, umerudi, umemkuta mkeo ana ujauzito.
Kama ingekuwa ndio mimi ningekaa nayo kumuulizia taratibu. Ya bwana we, mzigo huu umekuwaje kuwaje? Mwafaka ungepita.
Mwafaka nini? Mwafaka hata kusema kweli. Hataki kusema mwenye ujauzito wake. Sasa afadhali basi angeniambie babu kwamba mimba ya fulani. Sawa? Mimi naye tukajaribu kufanya siri, ndio hiyo ngosema yeye kwamba kitanda kizaa haramu. Kusema hataki, alafu mimi nakaje vipi? Nachohitaji babu umwambie kwamba aseme mimba ya nani. Kinyume na hapo atatafuta jina langu la utoto. Haya.
Mungu kama wangu. Naona sasa hii kitu sasa kishakuja kwangu. Bwana we. Kama kunoga kunoga we. Nimefaidiki. Bado baba. Watu hapa.
Karibu shoga yangu.
Asante. Jagi umejaza kama umenipikia ugali na wewe.
Najua kwa mzururo zururo zurura leo Kariakoo lazima uwe unajisikia kiu.
Yaani umejaza jagi lote kama umenipikia ugali.
Shoga yangu, najua shoga yangu umezurura Kariakoo mpaka hapa. Maana chakula hamna. Kunywa maji upoze koo kwanza kidogo. Pole kwa mizunguko.
Yaani unajua nimezunguka?
Ndio.
Yaani nimezunguka Kariakoo nzima. Yaani Kariakoo yote nimemaliza. Nimepita mashimoni, majuu, maukweli. Yaani sehemu zote nimemaliza. Yaani kifupi niko hoi, nimechoka top top. Hey, na hapa ninapokuambia hata atokee bwana awe na 100,000, keshi 100,000. Wala sina kazi. Siwezi kabisa, sina shughuli.
Kama mimi shoga yako leo nimezurura hapa ndo narudi, ndio maana hata kupika sijapika, nimekuletea maji kidogo poze koo.
Kwanza mbona umependeza sana?
Nimejipata babu hilo, sio poa.
Uko beautiful, beautiful. Nimeongea Kiingereza hapo. Yaani umependeza.
Nikurekebishe, niko beautiful. Sio girl, woman. Tena sio woman peke yake. Wanasemaje si grand, si nini? Hii si grand vile, si grand baza. Ndio hivyo, ndio mimi.
Yaani umependeza.
Waingereza najua wenye watoto wana lugha inatukosha damu.
Kwa kweli.
Nimelipata babu shoga yangu. Bwana nikikoa tu ile. Aha! Na unasemaje baby? Unahitaji nini? Yaani sijakohoa ninaulizwa, nikikohoa ndo kabisa midawa inajaa kabatini kama yote. Ninachokitaka yani chochote kile ninapewa shoga yangu. Leo si Alhamisi unajua? Kule kwenye mambo ya vikoba vyetu kule. Naenda kugonga Isa mama, nikakutana naye mama. Katoa hela yani kama amesimama, yani kama vile anatikisa na mti au labda anafanya kazi TRA, umeona? Au anafanya kazi benki. Yani kifupi ATM inatema tu. 50 keshi bibi. Nimeenda zangu vikoba.
We 50? 50 bila kufanya shughuli yoyote.
Sasa shughuli ndo saa hizi ndo narudi. Nimetoka kumpa vitu vyake. Kwa nini nisimpe bwana? Yeye mbona ananipa?
Yaani
Lazima nizidi kumchanganya. Yaani yeye ananipa na mimi nampa, nazidi kumchanganya zaidi.
sasa ndugu yangu, ngoja nikwambie shoga yangu. Unasema umelipata babu. Hilo babu ndugu yangu najiuliza, na kati wewe juzi juzi tu hapa unataka kuolewa, alafu bado unasema umetoka kwa babu. Sasa wewe si utafika umechoka sana, utachoka huko.
Sasa kuolewa ndo kitu gani? Inachoka unaambiwa analala huku huku hii. Anatoka mtoto na kitu kinakuwa ng'aa. Itakopo hiyo bwana mara moja umeenda leo umekaa siku ngapi pata mwingine unaenda naye. Yaani kuolewa, naolewa na huyu babu nilompata simuachi.
Haya. Huyu anataka kuharibu huyu.
Si haribu hata kidogo, yani nawapanga kwanza. Wewe unafikiri figa moja litainjika sufuria? Chukua figa lako moja liweke pale, chukua sufuria weka uone kama itasimama, kama haijamwagika hivi maji yote yakamwagika.
Hayapiki.
La figa dada ziwe hizi tatu. Kwa hiyo uwe na mabwana hawa watatu, wawili mabwana, mmoja wa ndoa. Ndio mimi mwenzako naishi, maisha yanaenda. Yaani sina hata wasiwasi. Afu babu hapa yani kila ninachotaka lazima anipe shoga yangu. Hebu kwanza tuachane na hizo stori za mababu za nini, nishakusikilizisha we mpaka. Vipi mambo uliendea Kariakoo umefanikiwa?
Hey, Hapo umenikumbusha. Si ulinisaulisha maneno yako. Nimepata mzigo huo. Nimepigwa. Nimepigwa Kariakoo.
Shogangu unajua kuchagua.
Wewe mbona jola sioni? Ah, hii nilijua nimepigwa. Wewe. Umeona? Hili jora, nakwambia jora.
Shogangu mbona kizuri sana.
Wewe kuna rangi ya buluu, kuna njano, kuna rangi nyingi tu nikachukua hii.
Sasa hiki ndo chenyewe hiki. Yaani hiki ndo kitamu. Hebu kwanza nipe nikijaribu.
Ah, bado kwanza. Tukubaliane kwanza mwenzangu. Ngoja kwanza, ngoja hapo hapo. Unakiona jora hii? Hii hapa nimenunua shilingi 8,000. Ila nitakopesha kwa shilingi 12,000.
Sawa.
Na hii pia nimeigharamikia vile vile. Alafu sasa kamtaji kangu kote ka biashara nimekaingiza huko kwenye nguo, kwenye sare za shughuli yako.
Najua shogangu, na ndio maana nikakuamini nikakukabidhi wewe hii kazi, kwa sababu najua wewe ni mama shughuli ya ushindi na jambo lazima litimie hapa.
Sasa tukubaliane kabisa. Na mtaa wetu unajua kabisa jinsi ulivyo. Mimi nakopesha. Nisipolipwa utanilipa wewe.
Shoga yangu niamini? Haunijue mimi? Kwangu pesa sio tatizo. Tatizo ni jinsi ya kuzitumia. Wasipokulipa nitalipa.
Haki ya Mungu Mimi ndio nakupendeaga hapo hapo.
kabisa, ondoa hofu. Jamani, yani hiki kitamu.
Ndio kimekunogea hiki.
Yaani sana. Hebu nipe bwana kwanza nikijaribu. Maana natamani na mimi siku yako Kigoma kikifika nitoke nje na kijola changu nimevaa. Natoka nje naanza kucheza na kwambia.
Wewe utakuwa bibi harusi utavaa jola.
Jamani.
Umekiona?
Umeona? Usichiti baby, usichiti.
Ah! Ah.
Nasema usichiti baby, usichiti. Nitakuchiti.
Unajua nilikuwa na pilika gani? Pilika zangu saizi zilikuwa za kwenda mjini, kwenda kutafuta biashara ili niendelee na biashara zangu. Lakini simu yako moja tu ndio ilonifanya mimi kuwa hapa. Nahisi bila shaka umepata majibu ya maswali yangu, si ndio?
Dada, unajua tatizo limeshakuwa kubwa sana. Yaani tatizo limekuwa kubwa sana.
Aha, lina ukubwa wa nini? Wa bahari au wa ziwa?
Mume wangu kaniambia ataniua nisipomwambia mwenye hii mimba.
Atakuua. Na atakuua kweli. Tena mwache akuue. Hivi unafikiri kwenye akili yako anataka kuua kwa sababu gani? Ni kwa sababu hutaki kumwambia ukweli kwamba ni nani mwenye hiyo mimba. Na laiti ungejaribu kumwambia ukweli kidogo tu kwamba mwenyewe mimba ni nani, labda shemeji angeshuka kidogo akakuelewa. Lakini kwa kuwa umwambii, endelea hivyo kuficha siri.
Dada, naomba nisaidie kama kuna daktari yoyote ama hospitali yoyote ambayo unajua, mimi nikatoe hii mimba. Nisaidie dada.
Madokta ninao, madaktari wote nilisoma nao mimi, sema mimi nilifeli tu, na wao wanaweza kunisaidia hili tatizo lako, lakini nitakusaidia tatizo endapo utatatua tatizo. Nikijua tu mwenye hiyo ujauzito, mimi nitakusaidia kwa madokta. Hivi na kwanza, siri gani unaoficha huko kwenye moyo wako eh? Yaani siri unaficha kama uchawi eh? Umeficha uchawi? Ni kitu gani kinachoshindikana wewe kumtaja huyu mwanaume? Mbona unamficha sana huyu mwanaume? Kwa nini unamficha huyu mwanaume? Si useme tu mimi nikusaidie. Alafu mme wako atakuua. Na atakuua kweli. Si umetaka kuuliwa? Atakuua. Na kama utaendelea kuficha siri hii, mimi usinihusishe chochote.
Hivi kaka, hivi kweli wewe linakuingia akilini hili swala? Kwa sababu haiwezekani wewe umeondoka, una miezi 5 tangu ulivyoondoka safari yako. Mke wako ana mimba ina wiki 3. Hivi kweli linakuingia kabisa akilini?
Yaani Dada kwamba yaani nashindwa hata kuelewa. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Alafu kitu ambacho kinachoniumiza kwa sababu hataki kusema ukweli kwamba hii mimba ni ya nani. Umeona? At least basi angeniambia ukweli, yaani nijue naanzia wapi.
Kwa hiyo kukwambia ukweli hataki. Sasa hapa kamkanyaga Ngabolwa. Kama kakuficha wewe, kakukatalia wewe kukwambia, mimi ataniambia ile mimba ni ya nani. Hawezi sisi kutuletea damu za nje tuje tuzilee sisi. Kesho na kesho kutwa mitoto imekuwa inaondoka kwa baba yao. Hatutaki. Kama yao dali siku zote mbona kubeba mimba kuzalie? Atoke hapo kiti kiti kaenda katubebe mzigo sisi atulete hapa atupe majukumu saizi. Atulei mimba tusoijua. Kaka mimi nitaenda nitamfuata huko huko mkeo na ataniambia ile mimba ya nani. Hawezi. Wanawake wapo wengi wanaojitambua na kujielewa. Na siku nyingi kaka nilikwambia, lakini yule mwanamke hastahili kabisa kuwa mkeo. Lakini kaka ulishindwa kunisikia. Yule bado hajamaliza starehe. Kwanza pale alipo ukimwangalia macho yake yako hapa juu kama kinyonga. Hebu niambie, wewe atakufaa yule? Yule bado ana starehe nyingi za kufanya.
Sawa. Wewe nimekuelewa.
Sawa, wewe nenda, lakini mimi nitakuja nyumbani kwako na atakwambia wifi alikuja. Na nitakachokipata huko lazima na mimi nitakwambia. Lakini mimi ataniambia mimba ile ni ya nani.
Basi poa.
Haya kaka, pole mwaya.
Akija shemeji utanisalimia.
Haya, haina shida. Hivi mwanamke ana akili gani kwanza? Mbona ana roho ngumu kama anakaanga sumu huyu? Hivi kweli kabisa unatoka kwenda nje kubeba mimba unamletea mumeo ndani. Kapata wapi ujasiri huo huyu? Sasa kesho namwendea huko huko ataniambia.
Ah, Allah, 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 Allah.
Kama ndoto.
Ah, cha cha cha. Tikisa.
Eh?
Ah. Alhamdulillah.
Wanasemaga mziko mzito mpe msukuma. Na mimi naitua pu.
Bu. Haya. Mjambo.
Mimi si jambo, shikamoo babu.
Marhaba, marhaba.
Unaendeleaje?
Ah, mimi nashukuru tu. Alhamdulillah. Haya tena wapi hiyo?
Mimi bwana nimetoka kufuata biashara zangu. Yaani biashara hizi nimetoka kufuata Kariakoo. Unajua hapo mtaa wakati mama Ndunduma ana shughuli. Kwa nikaona ni time hii shughuli niende nikachukue vijola nije niwakopeshe kopeshe. Ila sijui kama watanilipa.
Wafu wewe kwa senti wewe.
Si ndio maisha ya mjini?
Ni kweli.
Kwanza ujafa.
Mimi nife? Wewe nife sasa hivi?
Bado.
Bado na uchapa.
Ubwabwa. Haki ya Mungu. Babu wewe. Haki ya Mungu.
Ana wewe. Mjanja wewe.
Si ndio maisha ya mjini hayo?
Kabisa kabisa. Na natoka kwenu hapo. Nimekaa sana. Nikaona ndo najiondoa sasa hivi tena naondoka zangu.
Haya babu, haina shida.
Haina tabu bwana wewe. Bwana wewe, tutazidi kuonana. Vipi?
Kuna jambo nimekumbuka. Yaani hapa memory card yangu ndio imerudi.
Imerudi.
Imeingia kwenye flash.
Flash.
Bwana, hivi unajua kama kwenu kuna matatizo?
Yepi tena?
Yepi? Ya, yepi huyajui? Yaani unaponiona hapa nilipo nimetoka nyumbani kwenu. Mdogo wangu ana matatizo makubwa. Yaani ni mjamzito.
Mdogo wako yule wa nyumbani yule ana mimba?
Yaani ni huyo huyo ana mimba. Alafu sasa cha ajabu, na ujauzito huo sio wa mumewe. Yaani shemeji alisafiri hapa. Yaani hapa kipindi kirefu hapa alikuwa hayupo. Ndo karudi juzi juzi tu. Na aliporudi juzi juzi kamkuta mjamzito.
Kubwa.
Mimi kubwa sijui. Ina wiki 3. Lakini pia mjamzito, ila hii mimba sio ya mume wake.
Hii si mkewe, najua si mumewe. Mimba hiyo sio yake kivipi sasa? Ndio hapo.
Licha ya hapo. Sasa itakuwaje ya kwake na kati alikuwa hayupo shemeji?
Kipindi hiki si hajakuwepo. Sasa karudi kaikutamo mimba, yani kakuta tayari keshatiwa mimba na mwanaume mwingine.
Sasa tikisa. Iweje sasa yeye ni mkewe, alafu mimba ikawa sio yake?
Ehe.
Hapa kama unaninyumbisha hapa, bado sijaelewa hapa.
Sasa kwa kuwa wewe babu mkubwa ndio babu yetu tunayekutegemea wewe hapo, nilikuwa nimeona bora nilivyokuona hapa ili nikupe hili swala ili ujue unalitatuaje babu yangu, maana mimi limenishinda.
Unasikia? Bwana we. Masala hayo mepesi sana hayo.
Lepesi kivipi? Yaani lepesi mtu kubeba mimba sio ya mumeo. Unasema jepesi mimba sio ya mumeo?
Haya masala yote niachieni mimi. Kuwa mimi nipo. Babu yenu. Tutashikamana, tutazungumza, litatokea mwafaka, utatokea. Na mimi huo uzito nitaubeba mimi.
Kwa ili jukumu lote la ujauzito kuachie Ya, unalibeba mwenyewe.
Mimi. Nitalibeba mimi yote, mimi nitalimaliza. Basi.
Haki ya Mungu babu.
Mbona masuala mengine yanakuwa mepesi kama hivyo bwana?
Sasa kama wewe ili jukumu lote la ujauzito utalibeba wewe. Na wewe ndio mkubwa babu yetu. Mimi nakutegemea wewe ulimalize.
Basi.
Mimi limeisha hilo. Basi kama nipo imeisha. Hilo jukumu nalibeba. Hamna shida.
Wewe, tikisa. Unatembeaje hivyo?
Babu hujakuwa tu.
Umekuwa chako. Allah, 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 Allah.
Kama ndoto.
Cha. Tikisa. Ah.
Wanasemaga mziko mzito mpe msukuma. Na mimi naitua pu.
Pu. Haya. Jambo.
Mimi si jambo, shikamoo babu.
Marhaba, marhaba.
Unaendeleaje?
Mimi nashukuru tu. Alhamdulillah. Haya tena wapi hiyo?
Mimi bwana nimetoka kufuata biashara zangu. Yaani biashara hizi nimetoka kufuata Kariakoo. Unajua hapo mtaa wakati mama Ndunduma ana shughuli. Kwa nikaona ni time hii shughuli niende nikachukue vijola nije niwakopeshe kopeshe. Ila sijui kama watanilipa.
Wafu wewe kwa senti wewe.
Si ndio maisha ya mjini?
Ni kweli.
Kwanza ujafa.
Mimi nife? Wewe nife sasa hivi?
Bado.
Bado na uchapa.
Ubwabwa. Haki ya Mungu. Babu wewe. Haki ya Mungu.
Bana wewe. Mjanja wewe.
Si ndio maisha ya mjini hayo?
Kabisa kabisa. Na natoka kwenu hapo. Nimekaa sana. Nikaona ndo najiondoa sasa hivi tena naondoka zangu.
Haya babu, haina shida.
Haina tabu bwana wewe. Bwana wewe, tutazidi kuonana. Vipi?
Kuna jambo nimekumbuka. Yaani hapa memory card yangu ndio imerudi.
Imerudi.
Imeingia kwenye flash.
Flash.
Bwana, hivi unajua kama kwenu kuna matatizo?
Yepi tena?
Yepi? Ya, yepi huyajui? Yaani unaponiona hapa nilipo nimetoka nyumbani kwenu. Mdogo wangu ana matatizo makubwa. Yaani ni mjamzito.
Hii! Mdogo wako yule wa nyumbani yule ana mimba?
Yaani huyo huyo ana mimba. Alafu sasa cha ajabu, na ujauzito huo sio wa mumewe. Yaani shemeji alisafiri hapa. Yaani hapa kipindi kirefu hapa alikuwa hayupo. Ndo karudi juzi juzi tu. Na aliporudi juzi juzi kamkuta mjamzito.
Kubwa.
Mimi kubwa sijui. Ina wiki 3. Lakini pia mjamzito, ila hii mimba sio ya mume wake.
Hii si mkewe, na hiyo si mumewe. Mimba hiyo sio yake kivipi sasa? Ndio hapo.
Licha ya hapo. Sasa itakuwaje ya kwake na kati alikuwa hayupo shemeji? Kipindi hiki si hajakuwepo. Sasa karudi kaikutamo mimba. Yaani kakuta tayari keshatiwa mimba na mwanaume mwingine.
Sasa tikisa. Iweje sasa yeye ni mkewe, alafu mimba ikawa sio yake? Hapa kama unaninyumbisha hapa, bado sijaelewa hapa.
Sasa kwa kuwa wewe babu mkubwa ndio babu yetu tunayekutegemea wewe hapo, nilikuwa nimeona bora nilivyokuona hapa ili nikupe hili swala ili ujue unalitatuaje babu yangu, maana mimi limenishinda.
Unasikia? Bwana we. Masala hayo mepesi sana hayo.
Lepesi kivipi? Yaani lepesi mtu kubeba mimba Sio ya mumeo. Unasema jepesi, mimba sio ya mumeo.
Haya masuala yote niachieni mimi. Kuwa mimi nipo. Babu yenu. Tutashikamana, tutazungumza, itatokea mwafaka, utatokea. Na mimi huo uzito nitaubeba mimi.
Kwa hili jukumu lote la ujauzito kuachia Ya, unalibeba mwenyewe.
Mimi. Nitalibeba mimi yote, mimi nitalimaliza. Basi.
Haki ya Mungu babu.
Mbona masuala mengine yanakuwa mepesi kama hivyo bwana?
Sasa kama wewe hili jukumu lote la ujauzito utalibeba wewe. Na wewe ndio mkubwa babu yetu. Mimi nakutegemea wewe ulimalize.
Basi.
Mimi limeisha hiyo. Basi kama nipo imeisha. Hilo jukumu nalibeba. Hamna shida.
Wewe, tikisa. Unatembeaje hivyo?
Babu hujakuwa tu.
Umekuwa ajabu. Umetoka kuoga? Yupo mzee?
Yupo nani? Hayupo.
Hayupo. Ah, basi.
Hivi mzee unajua unanitafutia matatizo wewe? Unajua unanitafutia shida wewe?
Shida nini sasa? Shida nini?
Hivi unajua mjukuu wako kaniambia nini?
Kakwambia nini?
Unajua kaniambia nini huyo?
Kakwambia.
Kaniambia nisipomwambia mwenye hii mimba ataniua.
Atakuwa na shoka, panga, nyundo, mshale, nini?
Huko ataniua na nini? Kamfuate kamuulize mwenyewe ataniua na nini?
Basi sikiliza. Hilo swala la kuua na kutisha huyo. Hebu njoo bwana mara moja tu. Mwenzako mimi moyo wangu mwenzio mpaka hivi sasa umekuwa ganzi mwenzio. Nakupenda sana. Samahani, toka siku hiyo basi miaka mwenzako nimepagawa. Njoo basi. Njoo. Nasikia? Wewe usijali hayo. Achana nayo. Pita. Zunguka hiyo pipa. Eh? Njoo. Njoo.
Yaani nimezunguka Kariakoo mpaka nimenuka makwapa. Emnuza. Sasa bwana, nimeshaagizwa madela. Wiki hii kuna shughuli ya Mama Ndunduma. Hivyo mimi ndio nimeenda kununua madela, nimetoka kununua majola. Hivi nataka niwakopeshe baadaye niwadai. Umeona hizi? Hizi zote hizi za kukopesha hizi. Lakini hichi hapa hichi nimenunua buku jero, hiki buku jero. Si umekiona? 8,000 hiki nitakuuzia hata kwa kukukopesha.
Mimi sichukui.
Umeanza kunipozesha na wewe. Kwani hujapika hata ugali? Na njaa, tangia nimetoka asubuhi mpaka saa hizi ndio narudi.
Sijapika.
Ina maana wewe hujakula au unaniletea makusudi? Eh? Huko ni choyo. Mimi nakujua tangia mdogo mdogo ulikuwa mchoyo mpaka sasa umepata kwako. Yaani hujaacha uchoyo mpaka umeingia mbilini, umeolewa lakini bado lichoyo. Lakini hajanileta hayo, ni biashara yangu tu ndio ilionileta. Kwanza tuachane na hayo. Nimesikia una tatizo.
Mimi nina tatizo.
Wewe una tatizo. Una mimba.
Wewe nikakwambia mimi nina mimba?
Unajifanya kunikwepa? Wewe mdogo wangu una mimba. Kanifata mme wako mguu mosi mguu pili. Kaja kanieleza kinagaubaga kwamba wewe una mimba. Yeye kaondoka huko kakaa miezi hizo 5. Alafu anarudi juzi juzi tusijui hata kama kakupanda. Kakukuta una mimba ya wiki 3. Eh? Hiyo mimba ni ya nani? Hebu niambie.
Unaomba msaada tutani? Yaani unaomba msaada tutani kati tuta hamna. Yaani ukitaka nikusaidie wala haina shida. Mimi nitakusaidia, lakini nataka nimjue huyo mwanaume aliyekubebesha mimba ni nani? Hapo tu. Niambie tu mimba nani nakusaidia.
Dada, wewe naomba tu nisaidie. Kumbuka mimi ni mdogo wako. Naomba unisaidie tu, tafute tu namna ya kutoa hii mimba. Yaani kumbuka mimi nampenda mume wangu. Naipenda bado ndoa yangu.
Ha, huyu anachekesha. Ukatoa mimba? Kwanza nina dhambi hivi za kutembea na mume za watu. Yaani tena nibebe tena jukumu la kwenda kukutolea mimba. Yaani niongeze dhambi juu ya dhambi. Mimi siwezi kuua na hiyo mimba siwezi kuitoa. Utajua mwenyewe.
Dada, lakini mimi mdogo wako ujue. Naomba unisaidie dada yangu.
Wina, mdogo wangu, hem jifikirie kabisa katika akili yako. Hivi hili swala akija kulijua nyumbani kule kijijini kwamba una mimba na mimba sio ya mume wako, huoni kwamba utakuwa umeidhalilisha familia yetu? Lakini sawa, mimi nimekuelewa mdogo wangu. Mimi nitakusaidia. Sawa, lakini mwanaume unanitajia? Unanitajia? Kama utaji basi. Kwanza unanichelewesha kuuza biashara zangu na madera ya watu ama ya kukopesha na shughuli na kesho kutwa tu shughuli. Na kubembeza utaje mwanaume utaki. Unataja utaji?
Dada.
Unataja. Ukitaja mimi natoa mizigo hapa, najua nikusaidieje. Unataja?
Dada, kwa heri. Kwa heri.
Hii kwa heri kweli. Kwani mimi ndio mwenye matatizo? Si wewe ndio mwenye matatizo? Wewe ngoja nivae ndala niondoke. Hii. Una akili kweli wewe mdogo wangu? Wewe unabeba hadi na mimba unatembea na mwanaume unabeba hadi na mtoto leo.
Nikusaidie nini?
Unajua huyu mzee kama nisingekuwa na mahusiano na wewe asingefikia kuniandama kama alivyonifanya hivi.
Sema nikusaidie nini? Unaanza story.
Nataka unisaidie kutekeleza ile jambo ambalo tulikuwa tumepanga kipindi hiki.
Jambo gani?
Nataka unisaidie kumuua huyo mzee.
Una akili kweli. Leo ndo nakumbuka hiyo. Alafu kisa sababu ni nini?
Unajua hapa nilipo sasa hivi nina mimba na mume wangu anataka kujua mwenye ujauzito ni nani.
Yaani nimefikia mpaka mnapeana mimba. Sasa si bora utoe hiyo mimba alafu huyu babu kachana naye.
Kutoa mimba haitosaidia chochote. Maana hata nikitoa hii mimba mume wangu atauliza tu mwenye mimba ni nani. Na nikiendelea kumwacha huyo mzee nitakuwa yani anaweza akatoa siri. Kwamba nisaidie.
Sasa nikwambie kitu. Huwa nikifanya maamuzi sirudi nyuma. Narudia. Huwaga nikifanyaga maamuzi sirudi nyuma. Fanya kama hakijatokea kitu. Hilo jambo kalimalize mwenyewe. Na mwanzo na mwisho kufika hapa. Nisije kufanya kitu ambacho kikawa tofauti na hiki ninachokiongea. Tunaelewana vizuri?
Lakini hata
We.
Wifi ndo.
Mwifi mdo. Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Yaani leo nimekuja kivingine. Nimetoka kwa mdogo wako.
Sijamkuta. Sasa nakupa salamu, na ukionana naye naomba umwambie huo umalaya wake akaufanyie kwao, na kama kazoea kufanya umalaya hapa aondoke. Sisi hatufugi makahaba katika familia yetu, umenielewa?
Kwa maana mbona unatutukana matusi ya uzazini kabisa?
Matusi kayafanya mdogo wako katika familia ambayo haimuhusu. Hivi unataka kuniambia ana ujasiri gani wa kwenda kuibeba nje ya ndoa, kwenda kunibebea mimba? Eh? Ana ujasiri gani? Anajifanya katuweza, katuteka, si ndio eh? Sasa hapa achague moja kati ya mawili. Atuambie ile mimba ni ya nani. Hawezi, basi hapa patamshinda. Achukue talaka yake aende akafanye umalaya huko kwa wazazi wake, sio humu ndani.
Unataka kutoa talaka? Kwani wewe ndio uliyemuoa? Aliyemuoa ndio anatoa talaka. Wewe utoe talaka umemuoa?
Sasa nisikilize. Wakati tunakuja kumuoa yule, mimi na kaka ndio tulimpendekeza yule kumuoa, sio mtu mwingine. Na kama ingelikuwa mimi mtoto wa kiume, hata angekufa kaka mimi ningemlisi. Na maana kwamba na talaka na uwezo wa kutoa. Unasemaje?
Hivi kwanza unanichamba mimi hilo jambo, mimi ndio nilolifanya. Unanichamba mimi, usubiri mwenyewe umchamba. Unanichamba mimi ananihusu?
Alichokifanya mdogo wako ni sahihi?
Unajua wifi, mimi nilikuwa namuuliza na mimi nimemuuliza kweli na nimembembeleza kwamba niambie mwenye mimba. Mimi hajaniambia. Kwa mimi na wewe ndio wale wale tu.
Na unamkataa leo kwa sababu tuko wote. Na maana utakuniambia aloko anayafanya yote huyajui. Hawezi kufanya jambo bila kukushirikisha wewe.
Kwa hiyo ndio unanishutumu na mimi. Kwanza unanichamba unaniambia. Kwanza unapata wapi ujasiri wa kunichamba?
Sasa nakwambiaje? Umenielewa utanielewa. Hukunielewa hutonielewa.
Kwa hiyo hakulala kabisa hapa katoka.
Yaani babu kifupi hakurudi. Hakulala ndani. Na sijui yuko wapi. Nimejaribu kumpigia simu dada yake, anasema hayupo. Huyu mwanamke kuna kitu ananitafuta. Kwanza ana mimba na mimi sijui mimba ni ya nani. Lakini kingine anafikia mpaka analala nje. Na hii inaonekana kwamba ni desturi yake sasa. Sasa kwa sababu hanijui mimi vizuri, anataka anijue vizuri, basi atanijua vizuri.
Au pengine wako kwa ndugu zake wengine huko. Ungejaribu kuwaulizia, uende pengine yuko huko.
Mimi siwezi kujua kwamba yuko wapi, lakini naamini huenda akawa yupo kwa huyo mtu ambaye alompa mimba.
Lakini mtu mumewe kwa nini anafanya hivi jamani?
Basi babu, acha mimi nikuache, mimi nafikiri tutaonana baadaye.
Sawa, kabla hujatoka, lakini hebu fanya kidogo ukukalili senti. Sina hata hela. Hata senti sina kabisa.
Babu. Unajua babu, hapa Dar es Salaam tofauti kabisa na kijijini kule unakotoka. Ha? Juzi tu mimi juzi tu simekupa pesa wewe.
Bwana wewe. Sasa hela juzi sawa umenipa. Nashukuru alhamdulillah. Ila zinakalika. Zina matumizi mangapi babu? Huu mguu unavyouona huu msuli ulichachamaa barabara, hata yuzi kuweza nikaona bwana we, hebu nenda hospitali, wakang'oa shilingi 60,000. Wakachukua shilingi 60,000 ile hela ile. Haya, kukaa kidogo, yule kijana yule mdogo mdogo nayo homa shu. Anatetemeka. Hey, ataniondokea mtu hapa. Nikatoa shilingi 70,000. Pana hela tena. 70 na 60. Si hela hiyo.
Bwana. Ndipo baki ninunua uvinyi unga kebe, nimepumzika. Sasa hela inakaa.
Unajua babu, hapa Dar es Salaam na ni tofauti na kijijini kule kutoka. Hapa matumizi kidogo yapo.
Sawa.
Lakini anyway, tuachane na hiyo. Mimi nafikiri sasa mimi niache wewe leo na kesho. Kesho kutwa mimi nitakurekebishia.
Hey, mpaka kesho kutwa. Mimi tena nimepopute.
Mimi kesho kutwa nitakurekebishia babu. Wala usijali.
Sawa. Hela ziko mfukoni mwako. Sasa mimi nifanye nini? Ha? Hela ziko kwenye mfuko, nikulazimishe? Sawa.
Basi acha mimi niende.
Haya. Kwa hiyo mimi nimepopute. Huyu mwanamke kenda wapi jamani, mtu anasikitika hivi? Eh?
Sasa unapita na maana unioni au vipi?
Wewe unadhani ungekuwa ungeweza? Ungekuwa ungekubali? Yule mwanamke anacheza na akili zetu. Sio kweli kusema kwamba eti yeye ajifanye yuko juu sisi tuko chini. Hilo haliwezekani. Itavyokuwa vyovyote na iwe.
Sasa mbona unieleze vizuri unakuwa kama umechanganyikiwa inakuwaje? Kwani tatizo lako ni nini sasa? Kwa tatizo gani?
Nishavurugwa tena mme wangu naye. Unajua kwa nilikotoka kichwa changu kimevurugika.
Sasa kama kuvurugwa na macho naye yamevurugwa.
Jua kali.
Kuvurugwa amevurugwa huko na macho nayo yamevurugwa.
Yaani walivyonivuruga huko mme wangu unailijua, basi ndo akili yangu yote ikawa haipo kabisa.
Mke wangu bwana. Ukirudi nyumbani unafanya heshima, unasalimia, baadaye vurugwa inakuja. Sasa kuvurugwa mimi sivurugwa mimi na misakati ya watu hii ya nani ya MTV uje kuvurugwa wewe. Utakula nini bila kutengeneza MTV ya watu?
Sawa mme wangu. Tuachane na hayo kwanza. Mimi nilienda kwa kaka. Manake si unajua shemeji yako alisafiri.
Ndio, najua hilo.
Sasa alivyosafiri ameenda kazini kakaa miezi hii 5.
Tano.
Amerudi kamkuta mke wake mjamzito.
Sasa kwa maana hiyo alivyokuwa mjamzito, yeye kakataa hiyo mimba.
Ndio nisikilize sasa. Issue sio kusema kwamba mimba. Issue sasa yeye kule kazini sikakaa miezi 5, karudi nyumbani mke wake ana mimba ya wiki 3. Wewe unaona hii imekaaje mume wangu?
Sasa hiyo itabidi si ndio labda pengine yeye amchukue huyo mkewe akapime DNA nini? Dini nini si DNA ya damu.
Mume wangu na wewe tena umezidi. Sio Donieni.
Kumbe
Huyo Donieni mpiganaji wa ngumi wa Kichina. Hiyo inaitwa DNA.
sio wale, sio wale wapima damu.
Sio huyo mpiganaji wa ngumi China. Ile inaitwa DNA.
Ulimi na kusoma na komali bwana. Hadi DNA.
Hivyo hivyo bwana. Sasa nisikilize. Mimi sina cha kupima hiyo DNA, sina cha kwenda kupima nini wala nini. Ninachotaka mimi atujibu.
Hilo neno lakini kitanda kimezaa alama, ujue mke wangu.
We. Mambo hayo yalikuwa zamani, sio sasa hivi.
Kwa sababu hata alivyosafiri hawakuhesabiana siku hao.
Mume wangu, wewe ungekubali? Wewe ungeweza?
Hatuongea kupima.
Haya, tufanye kiatu hiki sasa.
DNA wanaita nini? DNA.
Fanya kiatu hiki ndio umekivaa wewe. Ushaondoka miezi 5. Umerudi umenikuta mimi hapa nina mimba ya miezi 3. Ile mimba mimi kanipa mzimu au mikoba ya kwetu imekuja kunitembelea?
Ndio maana nasema tungeangalia sura.
Bwana usifanye masiala.
Kama nifanana nayo mimi nitamchukua, kama sio kweli simtaki.
Sasa mimi sina cha kufanana sura, sina cha kwenda kupima sijui DNA, sina cha kufanya lolote. Ninachotaka mimi yule mwanamke aniambie mimba ya kakaangu au mimba kaitoa nje. Na kama mimba katoa nje basi arudi huko huko. Kama mimba ya kakaangu twende tukapime hiyo DNA yao. Lakini kwa kusema kaka kamtia mimba sio kweli, hakuna mimba inayoingia ndani ya miezi 2.
Sasa umesikia mke wangu? Nikwambie neno. Hilo jambo usisikie sana we, bango litakukuta.
Kitanikuta nini?
Kwa sababu yule mume, yule mke, we mpaka uingilie, nitampa talaka mie, nitamwacha mie, mimi sikubali, wewe ndio looa.
Kakaangu kapigwa. Atapewaje mimba sio yake? Hii mimba hii kakaangu kapigwa. Yaani akikubali ni ujinga wake yeye. Lakini mimi swala hili sitokubaliana nalo. Hapo kuna mawili. Atuambie mimba ya nani, aiza talaka inafuata.
Aha. Haya. Wacha nikungoje hapa. Wacha nikungoje hapa. Mpaka nitaka kuondoka akasema huyu kuja hapa si rahisi.
Mzee nao nagubu, kwani nimechelewa sana?
Madakika naenda tu nimekaa mpaka nimechoka bwana.
Unachokaje kwa mtoto mzuri kama mimi?
Hapo sasa.
Ah, ndo nishafika sasa.
Umefika, nimekuona.
Natumai ahadi yangu ile leo itaenda vizuri, si ndio?
Ai, wewe nayo unapepeshaga ahadi. Uko timamu sana.
Eti.
Wewe. Naam.
Kilichonileta si kingine. Kila nilichokuambia nilikuwa nahitaji mimi pesa, niende nikagomboe nani, unajua dressing yangu table ipo huko.
Sitebo. Sitebo ndio nini?
Bwana. Dressing table.
Ikoje hivi?
Bwana na wewe nawe. Yaani ukijaga pale ndani si unakuta kale kameza kamechakaa chakaa hivi, kana nimeweka vipodozi pale alafu kuna kikioo hivi.
Ipo kama kabati dogo dogo.
Ndio.
Ndio sitebo.
Ndio. Dressing table.
Leo hela mambo kidogo sio mazuri. Ila ufanye kila njia, kesho kutwa nitakupa zote. Ikiwa 150,000, ikiwa 200,000, nitakupa zote. Kisu kimoja. Pa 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 pa. Haya, hizo hapo. Na wewe umalize matatizo yako.
Yaani mimi naomba leo. Kwa nini unapenda kunidanganya mimi kama mtoto wa shule?
Jamani.
Na ahadi ni leo. Hujui kwamba leo nikikosa kuchukua hii leo ina maana foleni yangu tena inaanza kurudi tena nyuma upya. Ina maana ile dressing table yangu iliyoisha anapewa mtu mwingine mwenye hela.
Aya.
Mimi nikae nianze kusubiria foleni. Ni leo jamani.
Basi bana, sasa utafanyaje? Na hela sina. Leo sina hela. Sasa mimi nikabe mtu.
Sasa nisikilize. Nasema hivi. Kuanzia sasa hivi hapa ninavyoongea. Mimi na wewe basi. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Tusifuatiliane. Na maanisha mimi na wewe tunaachana leo hii. Sitaki kudanganywa kama mtoto wa shule. Mimi sio mwanafunzi. Mimi mtu mzima. Maana unaona haunizingatii kwa sababu nilishakwambia tangu juzi, sio kwamba hii nimekushtukiza, nimeshakupa taarifa kabla. Leo hii unaniambia eti kesho kutwa, alafu unanipa Kiswahili chako hicho. Mimi na wewe mapenzi bwana basi.
Kwa hiyo umeshukia tayari?
Ndiyo. Nafurahi vipi wakati sijapata ninachokitaka?
Haya. Sasa hapa pana mbuyu mkubwa hapa, mbuyu kubwa sana. Na miziki umekwenda hivi, umekwenda hivi, pande la mbuyu kulikumbatia watu 6 7.
Sasa maongezi yetu sisi na wewe mbuyu inahusiana nini?
Hauna kazi nao.
Umezaliwa mjini, umekulia mjini. Kuna pori hapa Dar es Salaam hii usema unaenda unaukuta mbuyu.
Na kazi nao kubwa sana.
Kwa hiyo ndo nataka uende ukaniroge, sio?
Hakuroge nani? Hai, mimi sifanyi kazi kama hiyo mimi. Kukuroga? Aka. Nikuroge nini mimi?
Kwa taarifa yako naomba unisikilize kwa makini. Mimi sirogeki hata siku hii moja. Wewe unajua mimi kitovu changu kimezikwa wapi? Mpaka ukaweze wewe mimi kuniroga? Ukijua kitovu changu mimi kimezikwa wapi utaniroga, lakini kama hujui hautoniroga.
Sipo kwenye migomba bo.
Wewe ndo unajua, wewe ndo mzazi wangu au? Kwa kuwa hujui kitovu changu mimi wapi kimelala, huwezi ukaniroga hata siku moja. Light kama ingekuwa unajua kitovu changu mimi kimezikwa wapi, ungeniroga. Mimi sirogeki. Huu mti mkavu au chimbwi dawa. Jiangalie mzee. Mimi sirogeki kwa taarifa yako.
Sasa hakuroge nani?
Oho.
Unachofikiria wewe na mimi tofauti. Mimi nimeuliza mbuyu na kazi nao. Na kazi nao kikweli hasa.
Sasa nasemaje, nisikilize kwa makini. Mimi naondoka hapa. Hiyo kesho kutwa nikija, Sitaki kusikia maneno yako tu, nahitaji hela.
Ah, haina tatizo. Ah, kesho kutwa tena mbona utafurahi? Utafurahi sana. Kesho kutwa ombea tu uche tena hela yote hapa. Ndio unaondoka.
Ndio naenda, si unaniona au?
Unitaki tena mimi.
Utajua hapo hapo hiyo siku ya kesho kutwa ikifika ndio tutajua.
Hebu huku.
Ah ah, hakukuhusu, niache. Hela huna hapa ndio kugusagusa mwili ovyo tu.
Wewe mwanamke wewe. Manake ona wa mjini anapenda hela jamani. Hela ziwe katika mfuko wa shati, kidogo tu hela, kidogo tu hela. Jamani sio kama hivyo. Eh bwana, mtu unaweza ukalala mpaka asubuhi aka hahitaji hela wala nini. Hapana bwana, mambo kutili wewe.
Karibu shoga yangu, ingia tu ndani humo.
Hapa hapa panatosha shoga yangu.
Yaani leo uishi hapa pa nje kweli bila kuingia ndani?
Mimi mwanzo nimekuja na shida. Yaani nina magumu hapa, hata sielewi ataisha lini.
Hayo magumu, magumu gani na shida gani unayopitia kipindi hiki shoga yangu?
Kuhusu shemeji yako. Nadhani wewe mwenyewe umesikia sikia tetesi kwa anataka kuoa. Sasa issue sio kuoa. Issue nataka nimjue anayeoa ni nani na anaishi wapi.
Kwa hiyo shoga yangu, umekuja hapa nyumbani kwangu, nataka mimi ndo nikusaidie kukutafutia huyo mtu, nimtambue, nikutajie, ama unajua labda mimi ndo namfahamu huyo mwanamke ambaye mumeo ndo anataka kumuoa, ili nikutajie.
Hapana shoga yangu. Yaani nimekuja hapa mimi kukuuliza tu, labda saa nyingine umesikia sikia mtaani hapo au labda saa nyingine unajua mpaka anapoishi. Yaani nisaidie hilo tu.
Mshinda mwenyewe unajua mimi hapa mtaani mgeni, nimekuja juzi tu, sina hata siku nyingi ninazoishi katika hii nyumba. Nani atakayetoka alikotoka aje kutia maguu hapa nyumbani kwangu alete taarifa za mumeo? Na mimi mwenyewe sina nyendo, nikitoka sokoni, nikitoka kwenye mihangaiko yangu kutafuta riziki, sidili na mtu yoyote, wala sina mazoea na watu. Haya, nitayajuaje mimi? Nitajuaje huyo mwanamke anataka kumuoa mumeo?
Basi sawa, kama hujui acha mimi niondoke, maana limenileta hilo hilo ndugu yangu. Maana nimeona naumia peke yangu, nikasema hata ngoja niende kwa ndugu yangu kwanza nikapate ushauri.
Nikuulize swali lako. Sasa ndo ushazunguka kama hivi, si umeanzia kwangu? Utaenda kwa mama Pili, utaenda kwa mama Vijao, utaenda kwa mama Sijaona. Kati ya wote mmoja atakupa taarifa za huyo mwanamke anataka kumuoa mume. Ndio ukishamjua sasa, wewe utachukua uamuzi gani?
Sitachukua maamuzi yote mabaya. Ila nikigundua mwanamke anayetaka kuolewa na mume wangu, hiyo ndoa haitofanyika.
Umesemaje?
Nikimgundua mwanamke anayetaka kuolewa na mume wangu, hiyo ndoa haitofanyika shoga yangu.
Basi sawa. Mithali ushakuja kunipa mimi taarifa. Tutajitahidi.
Sawa, mimi wacha niondoke. Maana nilikuja kwa hilo tu kutaka ushauri. Ila nakuomba lakini na mimi unisaidie sasa kuuliza uliza au kupita kutembea tembea kupeleleza, ili ukijua uniambie nyumba hata nayoishi.
Basi shoga yangu wewe vumilia. Lisemwalo lipo, na kama halipo basi laja, tusubiri tu. Kama unasikia kuna ndoa itakuwepo, utashuhudia, utayaona kama kweli ipo, pengine maneno tu.
Basi sawa, na ndio nilikuwa nakuomba basi na wewe unanisikiliza sikiliza hata kwa majirani, ukisikia uniambie shoga yangu. Ugali mtamu.
Kweli nitajitahidi.
Haya, niache niende mwana.
Haya shoga yangu. Umetulia kivulini na mume wako. Mimi kila siku baridi inanipigia peke yangu, mimi ndoa sitaki. Hello, tutabanana kweli. Atakaye
Yaani simu yako moja tu imenifanya nifike hapa. Ehe. Kuna simu sijakuelewa. Ila mwanzo nilikuja hapa nikaangalia nikakukuta haupo. Ila sasa nimemkuta dada yako hapo. Ah! Yaani amenichamba. Unajua kunichamba? Amenichamba mpaka nikachambika. Lakini nilikausha tu nikaondoka zangu.
Sikia nikwambie. Tangia jana mdogo wako hajarudi hapa nyumbani. Sawa?
Pina.
Na sijui yuko wapi. Lakini nahisi kuna kamchezo ambao unanichezea wewe na ndugu yako. Sawa eh? Na mimi sio mtu wa kuchezewa. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho unataka unielewe, sawa? Nachohitaji namhitaji mke wangu.
Sasa mimi nahusikaje hapo? Eh? Yaani wewe ndio unalala na mdogo wangu, unaamka naye mdogo wangu. Alafu bado unakuja kuniuliza mimi sala. Si nikuuliza wewe swala la mdogo wangu. Kwanza ameenda wapi? Eh? Shemeji bwana, acha na wewe ziara muda mwingine.
Sasa naomba unielewe. Nakupa siku hizi. Kitu ambacho nitakuja kufanya, familia yenu yote wataona mimi nuksi. Sawa eh? Nitaanza na mdogo wako, nitakuja na wewe. Unajua uchungu wa mke wewe? Ulishawahi kuoa au kuolewa?
Ah, bado nadanga, sijaolewa.
Sasa sikiliza. Nakupa siku hizi mbili. Kinyume na hapo.
Ah, Eh.
Unajua nitakufanya nini? Unajua nitakufanya nini? Nitawaua. Sawa. Na hapa ukija tena uje na mdogo wangu.